Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, wewe shabiki wangu wa chaneli hii, wa idhaa hii, ninakukaribisha tuweze kuangalia swali la leo. Ni swali la dondoo kutoka kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Ni matumaini yangu kwamba tutaweza kuangazia mengi na tuweze kufaana kwa njia moja ama nyingine. Kama kawaida, kumbuka ni mimi wako JOHNMARK MSWAHILI na hii ni JOHNMARK MSWAHILI TV. Tujengane ili tuweze kuendelea kupiga hatua moja baada ya nyingine. Nilidhani una hekima, kumbe huna hata chembe. Unakataa kuolewa na tajiri msifika katika nchi yetu, unaenda kuolewa na mfano wa mtu kama yule. Ukurasa wa 19, iwapo unataka kwenda kujisomea yote hayo na kujiangalilia hayo yote. Eleza muktadha wa dondoo hili. Ni matumaini yangu kwamba wakati ambapo nazungumzia muktadha wa dondoo ama kuweka dondoo katika muktadha wake, hakuna aliye na tatizo, kwa sababu hizi ni alama za bure. Iwapo utakuwa umekosea kipengele fulani, basi utakuwa umekosa hizo alama zote. Hapa msemaji ni Chifu Mshabaha, msemewa ni Mangwasha, ni katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Chifu Mshabaha anarejelea kisa cha Mangwasha kukataa kuolewa na mzee Sagilu na kumkubali Mrima ambaye ni karani tu. Hapa ni wakati ambapo huyu ambaye ni Mangwasha alikuwa ameenda kumuomba idhini huyu ambaye ni Chifu Mshabaha aweze kwenda kufanya matayarisho ya harusi yake alafu na fungate, na hivyo ndivyo Chifu Mshabaha akawa anamfokea kwa kutoa maneno kama hayo. Unaweza ukaona kweli ni ya kejeli. Alafu swali ambalo linafuata ni kwamba eleza jinsi mrejelewa alivyowahi kuwa mfano wa mtu. Eleza jinsi mrejelewa alivyowahi kuwa mfano wa mtu. Alama ni 4. Kumbuka wakati ambapo mtu anakuita mfano wa mtu, inamaanisha kwamba kuna vitendo vyako ambavyo unavifanya, na hivyo kulingana na hapa huyu ambaye ni Chifu Mshabaha, vile ambavyo alikuwa anarejelea Mrima kuwa mfano wa mtu, kumaanisha kuna vitendo fulani ama kuna matendo fulani ambayo alikuwa akiyafanya hayakuwa yanamfanya kuwa mtu kamili, alikuwa tu awe mfano wa mtu, na haya tu ni matendo ama ni vitendo ambavyo ni hasi. Tendo la kwanza ni kuna wakati fulani alikuwa mlevi mpaka ye mwenyewe akajisahau. Kweli kabisa, kwa sababu kuna wakati ambapo mlevi huyu ambaye huyu ni Mrima aliingilia ulevi, akawa mlevi, akawa analewa chakari, hata akasahau hata kuoga. Aliwatelekeza wanawake kwa sababu ya ulevi. Kumbuka wana ambao tunazungumzia hapa ni Sayore na Kajewa, na hivyo Sayore ndiye mkubwa takriban miaka 7, alafu Kajewa ana miaka takriban 5. Na hivyo ndivyo unaweza kuona alikuwa mfano wa mtu. Alikoma usafi akawa mtu asiyetamanika. Mwanzoni alikuwa mwanamume mtanashati, na huyo ndiye alipendwa, na huyo ndiye aliibukia kupendwa na Mangwasha. Lakini wakati sasa alifika mahali ambapo ameingilia ulevi, akaacha, akagoma hata kufanya usafi, akawa mtu ambaye hatamaniki tena. Alafu alivunja ahadi na kumkimbia mkewe baada ya harusi kwa sababu ya ulevi. Kumbuka wakati ambapo alikuwa anamuoa huyu ambaye ni Mangwasha, alikuwa amekula kiapo, walikuwa wamepatiana ahadi kadha wa kadha, lakini wakati ambapo alivunja ahadi na kumkimbia mkewe baada ya harusi, tunaona hapo alikuwa na hulka ya kuwa mfano wa mtu. Alifutwa kazi kwa sababu ya ulevi wake. Alifutwa kazi kwa sababu ya ulevi wake. Mtu ana kazi yake, kazi ambayo alikuwa anafanya pale, kazi ya ukarani, basi akaweza kuingilia ulevi, akafutwa kazi, na kufutwa kazi basi kukamfanya awe mfano wa mtu. Alisusia kurudi nyumbani baada ya kufutwa kazi na kuingilia ulevi kwa sababu taasubi ya kiume haikumruhusu kulindwa na mke. Kumbuka huu ni wakati ambapo huyu ambaye ni Mrima alikuwa mgonjwa.
Baada ya kuingilia ulevi akawa mgonjwa, akaenda akaokolewa. Baada ya kuokolewa akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali akashughulikiwa hadi akapata nafuu. Sasa wakati ambapo alikuwa anaambiwa aweze kurejea nyumbani, anakataa agizo hilo, anakataa ushauri huo, anasema kwamba hawezi akarejea nyumbani kutunzwa na mwanamke, kwamba jamii ingemuona namna gani, jamii utamaduni wao haukuruhusu mambo kama hayo. Aliwahi kuwasaliti aliyowapenda ikiwemo Lonare kwa kupokea mlungula ili aendeleze kampeni za Mtemi Lesulia. Mimi na wewe tunafahamu kwamba kuna wakati ambapo huyu ambaye ni Mrima, wakati ambapo alihitaji pesa, kuna wakati alikubali kupokea hongo, kuna wakati alikubali malaki ya pesa, malaki ambayo yalikuwa ni 800,000 pesa taslim, na hivyo akawa amekubali kuweza kumpigia kampeni Mtemi Lesulia. Aliwahi kumsaliti Mangwasha kimapenzi alipokuwa na uhusiano na mwanamke mwingine. Kumbuka Mangwasha alipokuwa kanisani, alipokuwa akijaribu kuangalia stakabadhi zake, aligundua kwamba kuna barua ambayo alikuwa ameipata na ameiweza kuishika mkononi. Wakati ambapo alikuwa anaisoma, akagundua kwamba Mrima alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Basi sababu hiyo ni sababu tosha ya kumfanya kuitwa mfano wa mwanamme. Kumbuka mwanzo mwanzo huyu Mrima alikuwa ni mwanamme wa kupigiwa mfano, lakini wakati ambapo hayo yote aliweza kuyatenda, basi hiyo ndiyo sababu inamfanya Chief Mshabaha anamuita ama anamrejelea kuwa mfano wa mtu. Eleza hulka za mnenaji. Eleza hulka za mnenaji katika dondoo hili. Hulka za mnenaji. Wakati ambapo unaambiwa ueleze hulka, hulka ni kisawe cha sifa, sifa za mnenaji. Tayari tunajua mnenaji ni Chief Mshabaha. Ana hulka kama zipi ama ana sifa kama zipi? Namkuta ni mnafiki. Anaenda kuwapa pole Waketwa waliokuwa wakiishi Matango baada ya kuchomewa nyumba zao, ile hali yeye mwenyewe alihusika katika kupanga njama ya uvamizi. Kumbuka mtu wakati ambapo mtu ni mnafiki anajifanya rafiki, kumbe kando yake yeye anakufanyia matendo mabaya. Ni jeuri, ana kiburi na hata kumtukana Mangwasha ati ana kiburi na hata kumtukana Mangwasha ati hawana akili hata kuwachagua wachumba. Unaona kwamba ni mtu jeuri, ujeuri umemjaa kichwani. Ni katili, anahusika katika uvamizi wa Waketwa kuchomewa nyumba zao bila kuwazia donda hilo sugu. Ni chief, tunajua kwamba ni chief na chief anafaa kushughulikia watu wote bila kubagua, lakini yeye badala ya kuwa chief anakuwa mtu katili anayehusika katika uvamizi na wa Waketwa na hata kuchomewa nyumba zao. Ni fisadi. Fisadi kwa namna gani? Anapokea hongo kutoka kwa Mtemi Lesulia ili ardhi ya Matango inyakuliwe na serikali. Kumbuka alikuwa chifu wa eneo hilo, ni yeye alifaa kupigania wananchi hawa ambao ni Matango, lakini badala yake anapokea hongo ili kuweza kuruhusu Matango iweze kunyakuliwa na serikali. Tetezi kwamba eti soko lilifaa kujengwa pale. Ni mpiaro. Mpiaro ni mtu yupi? Mpiaro ni mtu ambaye ameijawa na matusi kwenye kinywa chake. Anadai kuwa Mrima ni mfano wa mtu anayekula matongo ya macho. Ajabu, ni mpiaro. Mpiaro ni mtu ambaye amejaa matusi. Ni mwenye hasira. Mwenye hasira kivipi? Anakasirika anapomwambia Mangwasha aondoke mbele yake kwa kumkataa rafiki yake ambaye ni Sagilu, wakati ambapo alikuwa amekubali kuolewa na mfano wa mtu kwenye mfano wa mtu kwa jina Mrima. Ni kikaragosi. Anatumiwa na Mtemi Lesulia kuwafurusha Waketwa waliokuwa wakiishi eneo la Matango. Mtu ambaye ni kikaragosi ni mtu ambaye anafanyia mwingine kazi bila kuwazia, bila hata kukosoa kile ambacho anaona ni kibaya. Hivyo ni kikaragosi. Ni mbaguzi, anajihusisha katika siasa za ukabila ambapo wakule waliokuwa uongozini kama vile Mtemi Lesulia wanatenga Waketwa. Hivyo ni mbaguzi. Yeye wakati ambapo anatoa hata ajira ama nafasi za kazi, unaona kwamba Waketwa ni wakule ni wengi katika eneo lake la kazi, na iwapo Kulikuwa na Waketwa walikuwa tu wakifutwa kazi kiholela, mfano ni Mangwasha. Alafu ni mnyanyasaji, anamdhalilisha Mangwasha kazini wakati anamtumia kama topasi tarishi, ila hali yeye ni muhazili. Tunafahamu ya kwamba Mangwasha alikuwa ni muhazili, lakini badala ya kufanya kazi ya uhazili anafanya kazi kama tarishi, anafanya kazi kama topasi ya ajabu. Hivyo ni mnyanyasaji. Fafanua matakwa 6 ya wananchi wa Matuo, alama ni 6. Kumbuka matakwa ni yale mambo ambayo Waketwa wanaita ama wananchi wote wa Matuo wanahitaji waweze kufanyiwa ama waweze kuyaona. Hivyo ni kama yepi? Hivyo la kwanza tunaweza kusema ya kwamba la kwanza ni ukabila na ubaguzi ukomeshwe. Hii ni pamoja na kuwapa wakule kazi serikalini bila kuwapa wakule kazi bila kuwajali Waketwa. Kumbuka ule ubaguzi ambao tunauzungumzia hapa ni ule wa kupatiana ajira. Wakule tunapata wanapewa kazi, lakini Waketwa hawapewi kazi, na hilo ndilo wananchi wote wanataka liweze kutupiliwa mbali. Uchumi uboreshwe ili mfumuko wa bei unaoshuhudiwa kila mara ukome. Ndiyo hivyo, uchumi ukiweza kuboreshwa inamaanisha kwamba wananchi wote wataweza kunufaika bila kuwa na tatizo. Wanataka kuhakikishiwa usalama. Waketwa hawana usalama kabisa kwa kuwa makazi yao yanateketezwa na kiongozi wao anatekwa nyara. Kumbuka kiongozi ambaye tunazungumzia hapa ni Lonare. Hivyo wanataka wahakikishiwe usalama wao. Wananchi wanataka ufisadi ukomeshwe serikalini ambao umefisidi pato la nchi na kuwafukarisha. Hivyo ufisadi, mimi na wewe tunajua kwamba umekita mizizi katika nchi ya Matuo. Vitisho dhidi ya maisha yao vikomeshwe kwa kuheshimiana kazini na mitaani. Wanatishiwa kila mara eti wasipomchagua huyu ama yule, wasipomchagua yule kiongozi ambaye ni Mtemi Lesulia, bado wataendelea kuwa hatarini ama maisha yao yatazidi kuwa hatarini. Polisi wawajibikie kazi zao, bali si kutakasa na kutapakaza uovu. Ndio hivyo, unakuta badala ya polisi kuweza kushughulikia ama kuweza kuwatumikia hawa ambao ni raia, wananchi wote wanafanya kazi kwa kuwabagua na kushirikiana na Mtemi Lesulia pamoja na huyu Mtemi Lesulia pamoja na Mzee Sagilu kuwanyanyasa wananchi. Ajira kwa wasomi na vijana ipatikane bila mapendeleo ya kikabila. Moja tu. Unakuta kwamba ajira inapendelewa tu, wale wasomi ambao ni Waketwa wanabaki nje, lakini hawa ambao ni wakule ambao hawana hata tajriba, hawajahitimu, wanapewa kazi kwa sababu wao ni wakule. Hata wale wanajeshi wanakuwa pale kumlinda ama kumwekea ulinzi yule Mtemi Lesulia ni wakule. Anaamini kwamba wanajeshi wakimwekea ulinzi hawawezi kumgeuka kwa sababu wanatoka katika kabila lake. Mazingira yalindwe bila kuharibiwa. Basi miti ilikatwa na mashimo kuachwa wazi bila kuwazia athari zinazoweza kutokea baada ya kufanya hayo yote. Iwapo una swali ama unataka kuchangia kwa njia moja ama nyingine, usisite kuchangia, kwa sababu hilo utakapolifanya basi utakuwa umefanya kazi nzuri na tumeweza kujengana kwa njia moja ama nyingine. Kama kawaida, bonyeza pale subscribe ili uzidi kupata zaidi. Kama umefanya hivyo, basi mwambie na rafiki yako aweze kubonyeza kidude na aweze kujipatia mambo kama haya zaidi na zaidi, vile ambavyo yanaendelea kuchipuka na vile ambavyo ninazidi kuyaweka hapa. Hadi wakati mwingine, wakatu wakapatafau fakir, hadi wakati mwingine, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Langu jina ni JohnMark Mswahili na hii ni Mswahili TV.